Tunakupa utukufu na sifa na shukurani zote kwa muda na wakati mwema umekuwa nasi tangia Jumapili tulipokuwa mahali hapa hadi siku ya leo tena. Bwana, umeturudisha katika wema wako. Utukufu twakuletea wewe na sifa na shukurani, maana kama sio wewe ulikuwa upande wetu, maadui zetu wangelituangamiza tungali hai, bali kwa sababu ulikuwa wa upande wetu, Bwana, tumekuwa washindi zaidi ya washindi. Na ndiposa tumekuja kukushukuru Bwana na kusema wastahili kwa mema na makuu yote umetendea. Asante Bwana, pokea sifa na utukufu. Asante Bwana wa mabwana kwa wakati muda mwema ambaye Kristo Yesu kuna mtu ambaye atakavyotuona katika video. Tuomba Jehova Mungu kambariki na ukamtende mema kwa muda atakavyochukua kutusikiza na kusikiza neno lako. Acha Bwana neno atakalolipokea liwe na ufunuo ndani yake, likamfungue likamweke huru kutokana na kila janga na kila matatizo yote anayoyapitia chini ya jua. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Amen. Amani ya Yesu iwe kwenu. Mungu amani awalinde na watende mambo mazuri siku zote za maisha yenu. Kwangu namshukuru Mungu, nimeokoka. Yesu Kristo amekuwa Bwana, amekuwa mchungaji mwema. Wiki yote nimemuona katika hali zote akiwa pamoja nami kuniongoza na kunishigania katika mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo amekutendea. Najua ya kwamba kuwa vile uko, hata kama unapitia changamoto gani, vile wewe uko na uzima siku ya leo, inagharimu mkono wake Mungu. Sio wewe, sio nguvu zako, sio uweza wako, bali ni kwake Bwana. Amen. Na hivyo inafaa tumshukuru Mungu, turudishie Mungu shukurani tukijua ya kwamba yote ametenda kwa wema. Amen. Yote ametenda kwa nini? Kwa wema. Kwa hivyo usione kwamba kuna jambo limetokea tofauti na mapenzi ya Mungu. Yote yametendeka kwako kwa wema wake. Amen. Kwa hivyo jipe moyo na uone la kwamba Mungu yuko upande wako na Mungu wako tayari kutenda makubwa zaidi ya jinsi wewe unavyojua na kuifahamu. Amina. Basi nakumbuka wiki jana tulikuwa tunajifunza nawe msikilizaji habari ya kuamini, na tukaona vile mtu anaitwa Enoko katika kitabu cha Mwanzo alivyokuwa rafiki wa Mungu, na Mungu akasema ataenda naye ili asione uharibifu. Na siku ya leo msikilizaji, ni vyema tuelewe ya kwamba huu ushirika ulitokea wapi. Amen. Ushirika huu wake na Mungu ulitokea wapi na upendo ya kwamba amesema hata kufa amchukue Mungu. Mungu akasema Enoko hata kufa, akamchukua akiwa mzima. Kuna mambo alitenda, na mambo haya aliyatenda ni gani? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, lazima tujue mapenzi ya Mungu ni yapi kwetu. Amen. Tukijua mapenzi ya Mungu ni yapi kwetu, hatutataabika, hatutasumbuka, kwa maana tunajua Bwana anatembea pamoja nasi. Kitu cha kwanza ni kuondoa hofu ndani ya roho zetu. Tokea kitu kinamalizaga mtu ni hofu, kwa sababu kunaingia hofu la kwamba ni kama hofu inapoingia inakuonyeshaga hakuna mwelekeo tena, na hivyo ile hofu inaua imani yako, na ile hofu inaua ushirika wako na Mungu, kwa sababu umepata hofu. Lakini wakati mda hofu hakuna, imani yako inasimama na urafiki wako na Mungu zinaendelea. Na hapo urafiki na Mungu inapoendelea, lazima Mungu atende mambo mema. Katika kitabu cha Waibrania 5, nataka tusome kuanzia mstari wa 5 wa 4 tuteremke mpaka mstari wa 8, na Mungu atatubariki. Kitabu cha Waibrania, nataka tusome kitabu cha Waibrania ili tunajifunza vile tunaweza pendeza Mungu awe rafiki yetu nasi tuwe rafiki yake.
Waebrania 5:4 inasema hivi: na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. 7. Yeye siku hizo wa mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Amen. Bwana alibariki neno lake. Kitu cha kwanza pale tumejifunza ni kwamba ingawa Yesu alikuwa mwana wa Mungu, yeye hakujitia kwenye kiburi. Jambo la kwanza alinyenyekea. Ingawa andiko linasema wewe ndiye mwanangu leo nimekuzaa. Lakini Yesu hakuona jambo la kujitukuza na kujiinua na kujiweka kwenye kiburi kwamba ni kama yeye ndiye amekubalika sana kuliko watu wengine. Na hakuona lile ni jambo la kuleta acheke, afurahie ama aligie wenzake. Bali alinyenyekea, ingawa alikuwa mwana na kweli alikuwa ametengwa na Mungu kuwa mwanawe. Praise God. Leo Wakristo wa Bwana, shida tuko nayo ni kwa sababu tunapotendwa na Mungu jambo kidogo, au tunaponena na dimi, au tunapojua la kwamba tunajua kuomba rababababa sijui nini, tunaanza kiburi. Tunaona kama sisi ni wa muhimu sana, tunaona kama tumekuwa watu wa maana sana. Tukianza hata kuwa wachungaji, tunaona ni kwamba sisi ni watu wa dhamana kuliko watu wengine. Tunakosa kuelewa Yesu yeye hakuchukua ile jambo kama jambo la kujitukuza, bali aliendelea na kunyenyekea. Amen. Aliendelea mwenyewe na kunyenyekea. Ili kwa sababu gani? Maana anataka urafiki wake na Mungu wake udumu, urafiki wake na baba yake usije ukavunjika. Maana anajua yeye ni mwana, baba yuko. Na ingawa Yesu twamjua kama Mungu, lakini yeye alijua yeye ni nafsi ya Mungu, lakini ana hali ya kunyenyekea. Wapendwa wa Mungu, wakati na wote unapoona umetendewa kile na kile, hapana inua mabega yako, hapana patwa na kiburi. Elewa yote ni kupewa, umepewa na hauna chako. Haleluya! Elewa hata hiyo mwili uko ndani kupewa, umepewa na unaweza haribiwa ukalala ukilia usiku mzima. Usije ukaonyesha Mungu mabega kwa lolote lile. Iyo amebarikiwa, amepata mali na mambo gani, usije ukawa na kiburi. Kama Yesu alinyenyekea, kama Yesu aliona kwamba yeye ni mwana, lakini hana hali ya kujiinua. Na sisi wapendwa, kama tumeitanishwa na Yesu, tuwe mfano wa Kristo wa kunyenyekeana. Haleluya! Kila mtu aone mwenzie ni mwema kuliko yeye. Kila mtu aone kwamba mwenzie anaweza kuliko yeye. Usije ukajiona kwamba ni wewe unaweza na hali ni kupewa, umepewa na Mungu. Yesu alinyenyekea, alijua na kwamba chochote ako nacho ni cha baba yake. Uweza ako nao wa utendaji wa miujiza na ishara ni wa baba yake. Yeye akajua la kwamba usemi aliye nao wa hekima ni wa baba yake. Kwa hivyo hakuona jambo lolote linaweza leta akajitukuza na akajiinua. Haleluya! Mpendwa, utakapojua kunyenyekea, utakapojua kunyenyekea na kuona wenzako ni wa muhimu kuliko hata wewe, kuona Mungu wako ni wa maana kuliko wewe, hapo ndio Mungu ataanza safari yenu na yeye pamoja. Haleluya! Biblia inasema la kwamba, na hapo tena naongea inasema la kwamba alipojua wakati wake umekaribia, akaomba kwa machozi akilia na kusononeka, na akasikika ni baba Na kwa sababu ya maombi yake, Biblia inasema akasikika, kwa vile alikuwa. Sababu gani? Kwa sababu alikuwa muombezi. Yeye hakukuwa mtu wa kukaaga, yeye hakukuwa mtu wa kulala, kula na kunywa. Alikuwa amejifunza hali ya maombezi. Praise God. Leo nakuta watu wa Mungu wanateseka, wanapitia mambo mazito, lakini maombi kwao ni kama pilipili. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hauwezi kuta mtu ameamua siku zake mbili ingawa akeshe mbele za Mungu. Hauwezi kuta mtu ameamua siku zake mbili ingawa akatae kula, wajiweke pamoja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu aliomba. Yesu aliomba, akahuzunika, akaomba, akaomba kwa huzuni mpaka akasikika. Kuna jambo nataka msikilizaji ujifunze siku ya leo. Akasikika. Nataka uangalie hili jambo. Aliomba mpaka akasikika. Swali, mbeleni hakukuwa nasikika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati maombi ya kawaida. Sasa hapo ukiangalia hii maombi vile anavyosema, akaomba akakusikika. Si kwamba mbeleni hakukuwa nasikika, lakini ni maombi serious.
Oh yes. Amen.
Unajua tunaweka maombi yote ni kawaida. Robo baba reba mama, ati sasa tumeomba tumesikika. No. Kuna ile maombi ya wakati wa mikasa na hatari inapoelekea.
Amen.
Unaomba mpaka unatoa roho yako yote kwa Bwana mpaka anakusikia.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yeah. Sio lazima hata uwe kwa mafungu, sio lazima hata uwe nini, lakini kuna wakati wa kutoa roho yako na kuimwaga kwa Mungu na machozi. Biblia inasema akaomba kwa machozi na kulia. Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 7 inasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Yeye siku hizo za mwili wake, siku hizo za yeye, siku hizo za mwili wake alijitolea kuomba kwa machozi na kilio, naye Baba akamsikia. Haleluya! Mpendwa Mkristo, sio ile kuomba ya kujiua, lakini ina hali ya kuomba kwa kanisa. Kama hivi sasa kuna hali ya kanisa kuomba, iombe kama haliombi kesho. Amen. Tumeona kanisa la leo, tumelewa pewa conditions na serikali zile tunatumia, na tunapotumia hizi conditions za serikali zinaonyesha la kwamba automatically kanisa inaenda kutoka ulimwengu wa kiroho na kuingia ulimwengu wa mwili. Amen. Kwa hivyo kwa maana kama sasa tutachagua wale watu ambao wamesoma, na je, yule mtu ako na wito wa Mungu ambaye hajasoma, unaona itakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kanisa linaenda kuwa kwenye tahadhari kubwa katika nchi ya Kenya. Ni kila mtu aombe kwa sababu ya kanisa. Praise God. Haleluya. Kwa sababu tunaweza chuja kile kizuri tubakishe visi. Haleluya. Haleluya. Tunaweza sema, serikali inaweza sema, hata kama kuna mmoja hapa anasikia, yaweza kwamba ikisema inataka kung'oa wachungaji wabaya, ikute imechuja kondoo, imewachilia mbwa mwitu. Kwa nini? Kwa sababu mbwa mwitu wengi ndio wamesoma. Praise God. Zamani mababu zetu walipoanzia maibada Kenya, hakuna alikuwa amesoma, ndio walikuwa wana imani, hakuna mambo ya uporaji wa makanisa ulikuwa, kwa sababu walikuwa na fear ya Mungu. Walikuwa najua hawawezi kahubiri kwa sababu mahubiri haitokani na masomo, Lakini Daudi, Biblia inasema ndiye mfalme aliyempendeza Mungu katika falme zote. Praise God. Lazima tuombe. Huu ni wakati wa kuomba.
Amina.
Haleluya. Ni wakati kanisa uombe katika lile tatizo uko nalo, umimina moyo wako kwa Bwana. Hapana omba maombi ya kawaida. Daudi kuna mahali alifika akasema, sitawacha kope zangu zishikane. Praise God. Wala sitaingia kwenye matandiko ya kitanda yangu, nitakesha kwa Bwana Mungu wangu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wewe mbona unaleta kope zako zishikane? Mbona unaleta uingie kwa matandiko yako, na hali unasema niombee mchungaji, niombee mtume, niombee nabii? Kwa nini usitoke kwenye matandiko yako?
Amen.
Kwa nini useme sitashikanisha kope zangu, nilale usingizi, bali leo nitakesha na Mungu wangu mpaka sikia maombi yangu?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Unakesha na Mungu na maombi mpaka Mungu akijipindua hivi anasikia maombi. Wakati wengine wametulia kwa sababu hakuna maneno, wamelala, wewe anasikia kwamba wewe hujalala, unamsumbua kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Yesu akaomba mpaka akasikika, kwa vile alikuwa mcha Mungu, alikuwa muombezi. Sio siku hiyo aliomba, alikuwa muombe. Ambia jirani yako kuwa muombezi. Hapana kaa tu kukaa, kuwa muombezi. Mwambie usiangalie kuombewa, kuwa muombezi. Leo tukavurugwa makanisa na tuambiwe tumetupwa nje, utakuwa wa nani? Mgeni wa nani kama hautakuwa muombezi? Praise God. Hallelujah. Yeah. Kanisa tuliona zikivurugwa wakati wa corona. Wale ambao hawakuwa mawaombezi wengi wao waliingia kuzimu kwa sababu hawakukuwa waombezi. Kila mtu lazima tuwe waombezi. Ambia jirani yako lazima tuwe waombezi kama tunamwamini Kristo. Ambia mtu lazima tuwe waombezi kama tu wa Kristo. Haleluya. Ila kwa maana yule tunafuata, kama yeye inafika wakati wa mkasa, wakati wa dhiki, anaomba kwa machozi na kilio mpaka akasikika, itakuwaje sisi? Lazima ujiulize. Haleluya. Unapoona hata kama ni mchungaji wako, ukute Yohana hapa amepiga magoti, amesujudu, anaomba akilia, jiulize, mimi nikiwa mshirika niko wapi? Kama huyu ni mchungaji wangu analia hivi kwa maombi, mimi niko wapi sasa? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa Yesu yeye mwenyewe analia na kwa machozi akasikika kwa vile alikuwa muombezi, sasa sisi tuko wapi? Haleluya. Hii. Na ndiposa Yesu alihuzunika alipoona muda wake umefika, akasema, jipeni moyo, maana nimeshinda ulimwengu nanyi mtaushinda. Alijua ulimwengu huu matatizo yake, alijua wataki kweli, wanataka uongo. Leo watu wengi mnavyoona leo makanisa nyingi zile zitabakia ni za matajiri. Makanisa hao haya hazitabakia, zote zinaenda kuisha. Sasa hivi tuko hapa mnatuona, ngoja ikifika Disemba mtasikia vitimbi, kanisa fulani lilifungwa, kanisa fulani lilifungwa. Na ukiangalia zile zitafungwa, utatafuta makosa yao ukose. Zile ambazo zinafaa zifungwe za kibiashara na mambo mengi zitabakia zinanawiri. Bwana atusaidie sana.
Saidia Bwana.
Tuombe. Omba utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri anamjibu kwa wazi. Omba, omba utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri anajibiwa kwa wazi. Praise God.
Amen.
Yes, omba. Anayeomba kwa siri anajibiwa kwa wazi. Mpendwa Mkristo, Yesu alipoomba, tunaona maombi yake kijibiwa siku ya kutolewa kaburini na nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Kwa vile alikuwa mwombezi, kwa vile alikuwa anamcha Mungu, kwa vile alikuwa anakaa na utakatifu, kwa vile alikuwa anakataa dhambi zote za ulimwengu huu na anasa, na kwa sababu ulimwengu unapenda dhambi kuliko Mungu, ndio waliona la kwamba hafai. Mpendwa Mkristo, jambo la kupitatu, jitakaze mbele za uso wa Mungu, kuwa msafi, jiunganishe na Yesu. Amen. Katika John 15 on verse 7 and 8. Hebu tusome.
Yohana 15:7 inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Yes, nyinyi mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni lolote mnalotaka nanyi mtatendewa. Kwa sababu unapokaa ndani ya Mungu kuna jambo unakuwa nalo ndani ya maisha yako. Already automatically unahamisha mawazo yako dunia hii na kuweka mawazo yako kwenye ulimwengu ujao. Praise God. Na nikasema hivi, kila mtu anapokuwa anajia prepare for retire, unataka kwenda retire, huwa mawazo yako imeanza kuona mashambani mahali itaenda retire. Amen. Kwa sababu automatically unajua sasa sitaweza kulipa nyumba ya town kwa sababu siko kazi. So already fikira zako naziweka mashambani mahali unaenda retire. Haleluya.
Amen.
Nasi inafaa mawazo yetu wakati tunaposhikana na Mungu, wakati tunapokaa na Mungu tunaunganika na mzabibu, mawazo yetu inahamaga dunia, tunapeleka mawazo yetu mbinguni.
Amen.
Praise God. Tunaanza kuona Mungu wetu, tunaanza kusikia maneno Mungu wetu anayotuagiza tuyafanye.
Amen.
Haleluya. Hivyo tunafunga masikio ya binadamu, tunafungua masikio ya kusikia Mungu wetu, kwa sababu already tuko tayari kwenda, tuko tayari kwenda.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja alinifurahisha siku moja, akaniambia, akaniita nikamwombea. Nilipofika kwake akaniambia, nataka uniombee nizidi kutakasika, maana naona kwamba magonjwa niko nayo itanipeleka. Amen. Kwa hivyo yeye mwenyewe nitaona ameprepare mahali anaenda, macho yake haioni dunia, inaona mahali anaenda.
Oh yes.
Praise God. Sisi tusingoje kugojeka, lakini all the time tuweke mawazo yetu mbinguni, na lote tutakaloomba litajibiwa.
Oh yes.
Amesema mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni lolote mtapewa.
Amen.
Praise God. Hallelujah. Yeah, hiyo ndio mambo inaleta urafiki wa mtu na Mungu, unaenda ukiwa mzuri.
Oh yes.
Bwana apewe sifa kwa kukubali kukaa pamoja naye. Lolote unaloomba atakupea. Mshakuwa marafiki, unatembea na yeye. Haleluya. Jambo lingine la mwisho la nne ni lazima tuwe patient, tuwe na mambo ya subira, tuwe na mambo ya subira, maana Yesu hajatuambia nakuja kesho au kesho kutwa. Tuwe na roho ya subira katika Bwana.
Amen.
Na tukiwa na roho ya subira, sio tutoke kwenye mapenzi ya Bwana, ni tuendelee kutembea na yeye na
Amen.
Haleluya! Sio lazima chochote tunachoomba kiletwe dakika hizo hizo. Kinaweza gojeka, tunaweza gojea, lakini tunafaa kuamini kiko njia kinakuja.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Habakuki inasema na kwamba ingalau unaona maono imechelewa, lakini inafanya bidii kuja kwako.
Amen.
Praise God. Ingalau na maono hayo naona kama inachelewa, lakini mahali iko inafanya bidii ikufikie.
Amen.
Kwa hivyo uwe na roho ya subira. Katika Yohana 5, hebu tusome mstari wa 5 mpaka wa 8. Yohana 5 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Inasema hivi: na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Ndio. Ndio.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Angalia. Sikiliza. Huyu jamaa Biblia inasema alikuwa pale miaka 38. Nataka tuelewane na msikilizaji. Hauwezi kuamka na kwenda bila kuwa na mpango mahali unaenda. Na mahali unaamka uende, lazima uwe na mpango wake wa jana na juzi, ina leo siku imefika. Kama sasa kanisa tulijiandaa kuanzia Thursday, tukajua Sunday tunaenda cha. Ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo by Thursday tulijua Sunday tunaenda kanisa, na wengine wakaanza kuosha nguo. Kwa hivyo huyu jamaa naonaga miaka ile alikuwa nayo katika hali ile ilikuwa miaka 40. 38 ni ya kukaa mahali aligojea muujiza, lakini miaka kama mbili alikuwa bado anaomba na kumwambia Bwana, nataka uniponye. Alikuwa analia na kuomboleza, Bwana niponye, lakini mwishowe akaona acha nichukue hatua niende nikafanyiwe miujiza mahali wengine wanatendewa. Kwa hivyo kabla aende pale kwa ile birika, alikuwa amechukua kama muda wa mwaka au miaka mbili akijiombea kabla ya kwenda kwa birika.
Oh yes.
Na Mungu alikuwa anasikia. Amen. Biblia inaongea vizuri sana, inasema na kwamba na hali Yesu akijua ako namna hiyo miaka 38, hali Yesu akijua. Praise God. Mpendwa, usione ombi uliomba Mungu hajalijibu.
Amen.
Endelea kuwa na subira, atafikisha wakati unaofaa.
Amen.
Haleluya. Waenda kuwa umeomba jana, uliomba mwaka jana, uliomba mwaka juzi. Hapana tetemeka, hapana patwa na hofu. Maombi yako imefikia Mungu na Yesu anajua uko hali hiyo, na ndiposa leo amekuweka hai kwa sababu anajua uko hali hiyo.
Oh yes.
Subiri Yesu aje.
Amen.
Haleluya. Subiri Yesu afanye nini? Subiri Yesu aje. Kitu kimemaliza watu wa Kristo wa Mungu, hawana subira. Leo nakuja kanisani nimeokoka, kesho kutwa unabatizwa, siku ijayo nataka miujiza ya gari, mwezi ujao nataka miujiza ya nyumba, mwezi ujao nataka miujiza ya shamba. Na hivyo inaigiza nabii wa uongo anapata uweza wa kukukamata kwa sababu anajua hauna subira. Praise God. Anajua hauna subira, ndio anakuambia unaona mafuta haya, unaona chumvi hii, unaona kifagio hii. Nabii wa uongo unampea nafasi kwa sababu ya haraka yako. Kuwa na subira.
Amen.
Wale watu walikuwa nakuja pale, yule jamaa hakuongea nao, hana shughuli nao, nangojea Mungu wangu.
Amen.
Huyu jamaa ananifurahisha. Wengi wanakuja, hata leo wengi wamekuja, wanaenda na maviatu, wanafanya nini?
Ambia wao, nangojea Mungu wangu. Haleluya! Haijalishi edeni, jengeni manyumba ya ghorofa, hiyo itakuwa imeisha fashion wakati Mungu wangu atakuwa anakuja. Haleluya! Mnatembea na vieti ni za diesel, lakini yangu inakuja itatumia diesel, kwa sababu yako itakuwa imeisha fashion.
Amen.
Praise God. Kuwa na hali ya subira mbele za Mungu wako.
Amen.
Hapana ona leo, hakuna mtoto anazaliwa leo na anatembea na anakula githeri. Haleluya! Kila mtu anazaliwa anaenda kwa step by step.
Oh yes.
Kwa hivyo unapookoka, enda kwa utaratibu mpaka ukomae. Baraka zako Mungu atazileta muda unaofaa.
Amen.
Nataka uelewe, hapa kuna watu walikuwa wanakuja na wanatumbukia kwa maji na wanapona, but rekodi yao haiko kwa Biblia. Why? Kwa sababu wengine walibarikiwa na wakaenda wakarudiwa na ile mashida.
Oh yes.
Tunaelewana nayo msikilizaji? Wakarudiwa. Lakini huyu kwa sababu aligojea siku ya Bwana, sema aligojea Yesu, akaweka historia mpaka leo tunasoma hadithi zake kwa sababu ya subira yake.
Amen.
Anataka kutufundisha nini huyu jamaa? Habari ya Wakristo kuwa na subira.
Amen.
Hapana, sikia nabii anasema, nabii alifanya, wewe na kibio naenda kuwa na subira.
Amen.
Hakuna anayejua ni nani huyo. Kuwa na subira, omba, omba, omba. Mungu akikuelekeza huku, enda basi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini sio kila jambo linalotokea moto kiwaka unaenda kukimbia ukaota hiyo moto. Itakuwa ni ya nyasi, utakimbia wache ya kuni, ukimbilia moto ya nyasi kiwaka bobo bobo, mara moja itapoa. Hautarudi kwa ile ya kuni, maana kuna aibu ndani yako. Praise God. Haleluya. Naomba leo unaonisikiliza uwe na subira. Naomba leo uamini kwamba Yesu anakuja na hata kawia, na hiyo godoro umelalia, hiyo godoro ya single lady, hiyo godoro ya single father, hiyo godoro ya ufukara, hiyo godoro ya magonjwa inakuja kuondolewa katika jina la Yesu. Haleluya! Hautaibishwa tena kwa sababu Yesu yuaja, kwa sababu Yesu yuaja. Usiogope hata kama wamekucheka miaka ngapi, Yesu anakuja. Subira yako leo ndio miujiza yako. Bwana akubariki sana. Jambo la kwanza, lazima tuamini Yesu. Lazima tukubali kupatanishwa na mzabibu wa kweli, tuunganike na mzabibu ambaye ni Yesu. Tukiunganika, tuna hali ya kuomba na kusikika. Tunapoomba na kusikika, tuna hali ya kuwa na subira mpaka muda ufike. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana linanifurahisha kwa sababu najua la kwamba hakuna ombi umeomba litapotea, lakini wewe unaweza kulipoteza kwa kukosa subira. Haleluya! Unaweza kujiingiza kwa manabii wa uongo, ile blessing ulikuwa umegojea zije za Mungu, ukute na kwamba zimepotea. Let me tell you something today. Watu wengi unaona wanaenda kwa mapepo ati kupewa pesa watajirike, wanakuwa wa kutajirishwa na Mungu, na Mungu anakuwa ameona hawa wana nyota ya kutajirika. Shetani anaiba hiyo nyota kwanza, anakugaganya, anakupiga chenga. Unaona kwamba Mungu amekawia. Shetani anatokea anakuambia haraka haraka, leo kesho uwe na gari. Mungu atusaidie sana. Unakuta wengi wamekimbilia kwa shetani kwa sababu ya haraka zao, ya kwamba ili wengine waone, ili wengine wamsifu. Akifikiria ni kusifiwa, hata wale wangelimsifu anawatoa kafara wote.
Sifa zinakosa na uchungu unabakia moyoni mwake, na hali Mungu alikuwa wa kumbariki, lakini anakosa subira. Haleluya! Wengine wamejiingiza mambo ya manasi, wasichana kwa wasichana, wanaume kwa wanaume, kwa sababu ya kutokuwa na roho ya subira, ili Mungu atimize wakati wake. Praise God. Hebu wapendwa mnaonisikiliza, kubali kuwa na subira mbele za Mungu. Usiangalie hiyo shida uko nayo useme utakimbia kwa mganga. Usiangalie hiyo shida useme kwamba utakimbia wapi. Kuwa na subira mbele za Mungu wako, na Mungu atakutendea mema. Amini mbele za Mungu siku ya leo ya kwamba tutakapoenda kuomba, najua ya kwamba shida zote zitaisha na miaka 38 itafika mwisho. Muamini Yesu na uondoe mashaka na uondoe hofu ndani ya moyo wako, ya kuona na kwamba hiyo kansa uko nayo haiwezi pona, ya kuona na kwamba hiyo diabetes haiwezi pona, ya kuona kwamba hiyo mambo uko nayo asthmatic haiwezi pona, ya kuona hiyo TB uko nayo haiwezi pona. Ondoa hiyo mashtaka. Amini Yesu na atakutendea mambo mpaka mwenyewe atakuwa mshahidi wake Yesu ya kwamba kweli kusubiri kunaleta baraka. Basi Mungu amani akubariki. Nataka kuomba na wewe msikilizaji, na ninapoenda kuomba lazima mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha. Hauwezi kubarikiwa bila kumpokea Yesu. Hauwezi kupata hizi baraka kama hujakubali kuunganika na mzabibu wa kweli. Usiangalie kwa wakati uliopitia, kwa false promise ulipopitia, mambo vitimbi na vilakazi walivyokutendea. Amini leo uone Mungu akitenda maajabu. Rudia nyuma yako ombi hili kama uko na moyo wa kwenda kwa kushikana na mzabibu, na utaona magonjwa yote yakiondoka. We amini tu Yesu. Hakuna mambo mengi. Yesu alipokuta ule mtu alikuwa amelala miaka 38, alimwambia wataka kuwa mzima? Akamwambia jitwike godoro yako. No prayers, no even need. Hakuna maombi, aliambiwa jitwike. Leo amini. Mimi nakwambia leo kama mtumishi wa Bwana, ya kwamba amini, utaamka hapo huko. Haijalishi uko hospitali, haijalishi uko wapi, amini leo unaweza amka na ukatembea kwa jina la Yesu. Rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nihurumie na unisamehe
nihurumie na unisamehe
kwa kutokuwa na subira
kwa kutokuwa na subira maishani mwangu.
maishani mwangu. Natubu hofu yote na mashaka na uoga wote, ninaitubu mbele zako na kuamini Bwana kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu.
Na mashaka na uoga wote, ninaitubu na kuamini Bwana kama Bwana na ndani ya maisha yangu.
Nafungua mlango wa moyo wangu na kukaribisha uwe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu.
Nafungua na kukaribisha uwe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kunifia msalabani ili nipate kuishi.
Asante kwa kunifia
Kwa hiyo damu ulimwaga msalabani ninaikunywa siku ya leo, ioshe damu ya mwili wangu, inifunguanishe na laana zote za magonjwa, laana zote za mababu, laana zote za ukoo. Yesu, niweke huru. Nataka nikutumikie Bwana katika jina la Yesu. Nijaze na Roho Mtakatifu ili anifundishe kuishi na kutembea nao katika usafi wote na utakatifu wote, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafunguliwa, naokolewa na nimeamini. Nishapona, nimepokea nguvu za miujiza na nimeamini. Mimi si mgonjwa tena, mimi si mfungwa tena. Umeniweka huru Bwana, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naokoka, nafunguliwa na nimeamini. Amen. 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 Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu za miujiza na ishara juu ya msikilizaji mahali sasa yuko na anasikiliza lile jambo ameamini ndani ya moyo wake, donda ambaye aliona ni sumu kwake, magonjwa aliona.
Ni sugu haiponyeki dunia, na achilia nguvu za miujiza kutoka juu ya nywele za kichwa. Kila mapepo za uchawi na ushirikina ziliwahi kunena juu yake, maroho za agent waliwahi nena juu yake, na haribu mipango zao zote, na achilia nguvu za miujiza, ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Msikilizaji, Mungu akubariki na akutende mema. Bye bye, tuonane wiki ijayo kwa mapenzi ya Bwana.